Niwakumbushe tu akina mama, mwanamke maisha yake yanasimamiwa na watu hawa wawili peke yao. Mwanamke yeyote anapozaliwa analelewa na wazazi wake, baba yake atamsimamia mambo yake yote, atamnunulia kila kitu anachotaka. Huyu mwanamke akishatoka mikononi kwa wazazi wake atahudumiwa na mume wake, full stop. Lakini inakuwaje leo baba ana katochi, simu kiswaswadu, mtoto ana iPhone, binti yuko college smartphone. Baba anatumia kiswaswadu, binti anatumia simu za 30,000, 40,000 pesa za Kenya. Umeshajiuliza binti yako anatoa wapi hizo pesa za kununua smartphone, iPhone? Umeshajiuliza amenunuliwa na nani? We kazi yako tu, hebu niletee kisimu chako nijiselfie. Unajiselfie kwenye kisimu cha binti ameongwa. Wewe mwogope Allah. Na nyinyi vijana nyinyi, wewe kijana wewe, unamwaga damu ya binti wa mtu bila uhalali, unambikiri binti wa mtu bila uhalali, unamtia mimba binti ya mtu bila uhalali, alafu unamwambia toa hiyo mimba bila uhalali. Tayarisha majibu ya kwenda kumjibu Allah siku ya Kiyama. Si una enjoy? Enjoy tu, utajua kwa nini kuku hatoki jasho. Kiyama uko ndo fainali.